Tunayatimiza pale ambapo Mungu tunapomtimizia yeye. Kwa mfano, Mungu umemwomba sana, Mungu amekupatia au amekujibu maombi, lakini wewe humtimizii mambo yake. Hata unapotangaziwa kitu fulani, unakubali hapa, unakubaliana jambo fulani, unakubali hapa, lakini unapotoka hapa haujali mambo ya Mungu, haujali matangazo yoyote ya kanisa. Wiki nzima hautimizi jambo lolote, hata la kusema ngoja leo nikafungue Sabato niende kwenye maombi, hayo hauna shida nayo. Lakini wewe kila jioni, asubuhi unaomba kwa ajili ya mahitaji yako. Anasema kwamba Mungu atamtimizia mtu pale anapomtimiza na yeye yale Mungu anayotaka yafanyike. Katika jambo hili pia kuna kitu hapa ambacho kimeongelewa katika uaminifu. Uaminifu huu unahusu taarifa. Maana inasema kwamba uwakili wetu ni wakili wa zaka na sadaka, matoleo, wakili wa muda wetu na wakili wa mambo yote unayoyasikia na kuyatenda. Wakati mwingine tunakuwa kwenye taarifa fulani. Hii inawahusu sana hasa watu wanaokaa vikao. Huenda mtu mwingine amechaguliwa kitengo fulani, lakini kabla huyo mtu hajatumwa tayari mtu huyo ameshapata nini? Taarifa. Anasema kwamba tunakuwa mawakili wa kuvunja sheria za Mungu kwa sababu ya taarifa ambazo hazituhusu. Kwa hiyo jamani, katika masomo haya ya uwakili tunatakiwa tuweze kuyatimiza yote ambayo tumeyasikia, tuweze kumrudishia Mungu rasilimali zetu, na tujue kwamba tunapotoa sadaka zetu zinapangwa katika mpangilio ulio bora na hakuna sadaka ambayo inapotea. Tuweze kuwaamini watunzaji wetu kuanzia chini mpaka juu. Kitu ambacho tunatakiwa ni kutoa, wala tusiweze kuwa na maswali mengi. Na jambo kuu katika mchana wa leo ninasisitiza kwamba tusikie sauti ya Mungu na ndipo atakaposikia maombi yetu. Jamani, katika somo letu kwa ufupi kwa leo tunapenda kuishia hapo.
Amina.
Namkaribisha mwenyekiti.